Tena hapa ninyi ni wake zangu, ingawa nimewarithi kwa marehemu kaka yangu. Nawapendeni wote 50% kwa 50, na nina imani kabisa hata marehemu kaka yangu hakuwahi kuwapendeni kama ninavyowapendeni hivi. Bishani, mbona unaguna? Au nimekosea kwa niliyoongea? Basi huko huru unaweza kaongea tu.
Ni kweli umekosea. Unatakiwa unipende mimi zaidi. Hata marehemu kakako alikuwa akinipenda mimi zaidi. Sio 50 kwa 50. Hapa ni 70 kwa 30.
Sasa kati yenu nani 30 na nani 70?
70% mimi, 30% huyu. Ndio ilivyokuwa ananipenda mume wangu.
Mimi ndo 70, wewe 30.
Hayo 30% na 70 yameanzia wapi? Mimi nimesema kwamba ni 50 kwa 50. Sasa hayo 30% na 70 yameanzia wapi sasa?
Ni kweli tunakusaisha, umekosea. Utachukuaje 20 zangu umpe huyu? Niko macho. Nenda kamuulize hata marehemu, ananijua vizuri mziki wangu. Muone sura.
Jamani, kwa nini sasa mnafika huko? Mimi natoa tathmini tu. Au labda mnafanya hivi kwa sababu mnanizidi umri. Mimi ni mume wenu tu. Alafu kitu kingine mimi ninaendeleza pale alipoisha marehemu kaka yangu.
Mwambie huyu kibairenge wako.
Kibenge mwenyewe.
Nitamharibu shepu sasa hivi. Mwangalie sura kama sambusa iliyokosa nyama.
Kibenge mwenyewe, usinizoei. Usinipande kichwani. Kibenge mwenyewe. Muone shingo kama dokta wa corona.
Kwa nini mnagombana hivi nyie wanawake nyie, mbona mnanichanganya nyie? Sasa nasema hivi, si wewe si wote siwapendeni nyie, wapuzi kabisa, watupu kabisa. Hata hamjitambui kabisa. Yaani kila siku fujo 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 kila siku. Na ndio zangu ndani tu hapa.
Wewe huyu ndio uliyataka.
Wewe huyo ndio umeataka. Umeataka wewe mwenyewe. Mume wetu. Mume wetu jamani. Rudisha moyo nyuma, maini firigisi nyuma. Mume wetu rudi jamani. Jamani, mume wangu, my hey, my carpet.
Ona mimi ninavyokujali. Sio huyo mke wako bi mdogo, yeye ndio mwenye zamu. Mimi napendekeza bora umpe talaka aende zake.
Kwa hiyo ina maana unasema kwamba nimwache bi mdogo?
Ndiyo, mpe talaka aende.
Hivi unafahamu kwamba mtu anapokuwa na wake wawili alafu mtu akatoa talaka akamfukuza mmoja, ina maana wote wanaondoka?
He, kwa hiyo ukimpa talaka yeye na mimi naondoka.
Ndio sheria hii.
Hapana, siwezi, sio hizo sheria kandamizi.
Kaje vizuri hapa.
Haya.
Mume wangu. Utakaje na huyu lakini wakati leo ni zamu yangu lakini.
Wewe endelea na mambo yako, tuache si.
Utakaje na mume wa mtu?
Mume wa mtu wako peke yako.
Umenibipu na kupigana na mitandao yote.
Ehe.
Usiniwekee vidole kama tangawizi iliyokosa mvua.
Jaribu kama mwanamke kweli.
Hivi.
Pale nyumbani pale wale wanawake wawili wale. Yaani wale wananiogopa na wananiheshimu sana. Yaani kila nikisema kitu wote wanafuata yani.
Ah, wapi? Mbona tetezi kibao? Nasikia ukiwa nyumbani kwako unafua, unapika, unaosha vyombo, unadeki nyumba, lakini unapokuwa hapa ni tetezi kibao, lakini kila kitu tunakielewa unachokifanya kule nyumbani, lakini unapokuwa hapa maneno mengi,
Kumbe umeelewa mwanangu.
mtu wa kufua nguo, kutandika kitanda, unadeki nyumba, lakini unapokuwa hapa tetezi kibao.
Mimi waga nasikiliza skendo za ujamaa mwanangu anafua. Wewe ukija kijiweni hapo naanza kuongea stories skendo kibao.
Unapokuwa kijiweni hapa maneno zipata, lakini
Yaani mimi nifue, nipike, nioshe vyombo. Hapana, hiyo haiwezekani. Haiwezekani kabisa hata kidogo. Yaani wale wanawake japokuwa ni wakorofi, mimi nimewaweka, nimewanyosha wote kama rula wako hivi.
Sawa sawa.
Wananitambua mimi mwenyewe ni hatari nyumbani pale.
Lakini
Wananijua.
Wali wenyewe bokoboko huo. Ndio ale mgeni.
Mtamu.
Wageni wenyewe wametoka Dubai. Nilikwambia hujui kupika shoga yangu.
Mwenzangu mtamu.
Wali ni huu. Huu ndio atakuja kula. Wali umepikwa na Mswahili. Mama Mswahili.
Tutaona.
Nilikwambia unajua tu umbea shoga yangu. Kupika kumekushinda.
Shoga yangu mzuri.
Wataanza kula kwangu.
Wivu tu.
Hakuna cha wivu ya nini hapa. Wanakula kwangu.
Hii harusi wapi?
Harusi na ile jua kali wapi tena? Wakati sisi tuna ugeni wa kutoka Dubai.
Mwenzangu, harusi za saa hizi.
Danganya anaenda kuleta wageni wa Dubai, ndio wageni wenyewe hao.
Ndugu yangu. Mwanaume huyu. Hata chakula imeniisha mimi.
Hamna shoga yangu.
Na chakula kimemwaga.
Hamna anaweza kubali hapa. Hapa haingii mtu. Yaani amejidanganya hapa haingii mtu.
Haingii mtu.
Anameremeta wapi?
Mnaenda wapi?
Anameremeta na meremeta.
Hapiti mtu hapa.
Kidogo subirieni. Mbona hamjatupokea?
Nani awapokee nyie?
Kwa kipi? Tuwapokee nini?
Kwani hamjafurahia?
Nani akupokee mwenda wazimu wewe?
Tukupokee nini? Kwa kipi ulichokifanya? Ndio wageni wa kutoka Dubai hao.
Ndio wageni wa kutoka Dubai hawa.
Unaenda kuoa watu ambao unakuja na wageni kutoka Dubai.
Ule ugeni wenye heshima.
Wa kweli si mwanaume balaa kabisa. Yaani ndio nimetumia kama dakika 40 hivi na nusu. Wewe unakwenda wapi?
Uone nimebeba maji. Kusoma hujui hata picha hujui kuona.
Umekuja na choo hapa. Hapa kuna vyoo hivi viwili. Changu na cha Bishani.
Hivyo wewe mmebeba vyoo kutoka nyumbani kwenu mkaja navyo, mmekibeba kichao mkakileta hapa.
Wewe usiniambie mimi mchawi sawa? Hapa hamna kwenda chooni, rudi huko.
Bia nipishe basi.
Hamna kunya humu, rudi.
Nihurumie basi, mimi nimebanwa jamani.
Umebana unakula kula tu kizembe kizembe hapo, unakaa unakula unakaleta unaleta hasara tu hapa. Rudi huko. Rudi, hamna kunya hapa.
Ndoa sasa imekuwa ndoa.
Weka hapa. Kwa nafikiri rahisi. Shoga yangu nimemkomesha. Anakuja kizembe. Ah, anakuja kizembe hapa, hata ipa. Hamna kwenda chooni. Ado, anakuja kizembe hapa.
We kiboko.
Na
Kwa nini hao wanawake wanakusumbua sana? Hmm? Kwa nini usichukue fimbo ukawalaza chini ukawatandika mpaka wakashika adabu? Eh? Au unaogopa kwa sababu umewalisi?
Bi Husna, si kwamba mimi siwashikishe adabu. Hapana, maana hata jana niliwacharaza mboko vya kutosha na walilia sana. Lakini muda mwingine huwa nafikiria hata kama nikiamua kwamba niwafukuze hawa wanawake wataenda wapi? Yaani mimi naonea tu huruma, lakini vingine lazima niwafundishe adabu. Hilo sio tatizo kwangu.
Hata huyu binti uliyemuongeza ni shida tu. Wewe ona siku ile tumekuja na bi harusi tumekimbizwa. Eh?
Hivi hao wanawake ni mabondia, ni mabaunsa?
Wamekuja. Tukimbie.
Huyu mwanamke vipi? Mbona anaongea na mume wetu?
Na bahati yao wamekimbia. Tungewakamata ni wangejua nilichoenda kujifunza China. Ningewapiga mitama wakashushia na ulezi. Waone miguu yao kama miko ya magereza.
Na wewe usinishike.
He?
Unanijua jua nini?
Mwenzangu, dishi limeyumba. First TV haikamati. First TV tena sasa hivi imekuwa haikamati.
Nikimchukua huyu mkeo akawa ndio fidia ya deni langu.
Acha kabisa. Yaani kaa mbali kabisa na niseme kwamba uondoke, yani ondoka kwangu kabisa.
Nyumbani kwako?
Ondoka kwangu kabisa. Kwa sababu wewe ni Mswahili.
Hapa ni kwako wewe, unajua hata thamani ya hii nyumba hiyo. Wewe umeokota dodo chini ya mtende. Kaka vipi wewe? Umeokota dodo chini ya mtende?
Nasema hivi kwa maneno hayo, hiyo deni yako silitambui kwanza wewe, na hata ukiangalia document yenyewe imeandikwa
Sasa unafurahisha sana kaka. Kaka sidhulumiwi kizembe kaka yangu, sidhulumiwi.
na mkaa tu.
Nataka haki yangu, siwezi kuondoka.
Umpe huyu kijana haki yake. Mbona muda mrefu analalamika tu?
Haki gani?
Kaka, unasubiri nini?
Naam.
Chukua haki yako ujiendee zako. Chukua wewe mke ujiendee zako. Kaka unasubiri nini?
Amchukua huyo huyo.
Kwa hiyo unachukua mke wangu, si ndio?
Mchukue mke uende, si ndio mmepishana, si ndio
Kwani wewe
Kama deni
deni lako linaishi.
si uende?
nitafanyaje?
Wewe si uende?
Wewe unatakiwa uende wewe.
Kwani wewe si ni mwanamke? Wewe si ni mwanamke na wewe si uende wewe?
Ndio deni lake linaisha.
Deni linakwisha.
Kaende na mume wangu, mimi nimechoka na haya maisha.
Naam, kama nilivyokuambia kwamba yaani hao wanawake wananichanganya sana, na tangia jana siku ile ulipokuwa unafuafua pale, kulingana na vurugu zilizojitokeza pale, yani nimeamua kwamba kuna chumba fulani nimetafuta sehemu, sawa? Sasa hichi chumba tutakwenda kukaa kama siku mbili tatu hivi mpaka hii honeymoon kwanza iishe kwanza, tumalize honeymoon alafu baadaye tutarudi. Kwa sababu kidogo, yani mpaka hali itakapokuwa sawa tutarudi, kwa sababu wanawake wananichanganya sana yani. Naona kwamba tuondoke mapema hata kabla hawajani wasijue, twende kimya kimya, basi hizi siku zikija tutarudi.
Kwa hiyo tunaelekea wapi sasa?
Kwa hiyo kama ambavyo nimekuambia mapema, kuna chumba sehemu nimeandaa. Tutakaa kama siku mbili siku tatu mpaka honeymoon iishe. Ikisha kamilika mambo yakiwa sawa tutarudi. Tena tutakiwa tufanye chapu tu tuondoke hata bila kujua wenyewe.
Bora tuende kabla hawajarudi. Maana.